Lakini mikono ya Mheshimiwa Rais ni wewe Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako yote. Sisi tangu tumefika hapa, lakini kwa kupitia taarifa mbalimbali mnazotupa, mnafanya kazi nzuri sana sana sana. Na mimi niseme kwa niaba ya wabunge wenzangu na kwa niaba ya kamati yetu, tunaamini Watanzania wote wapo salama kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameufanya na nyinyi mnausimamia. Kipekee sana tumpongeze sana Kamishna Jenerali Aretas Lyimo kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Tumeona udhibiti umeongezeka. Mheshimiwa Waziri, kiwango cha madawa ya kulevya kinachokamatwa saizi ni mara 4 ya kilichokuwa kinakamatwa huko nyuma. Haimaanishi kwamba uuzaji na uingizaji umeongezeka, inamaanisha kwamba mkamataji ameongeza nguvu. Kwa hiyo zinazokamatwa ni nyingi sana. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Kamishna General na timu yake wanafanya kazi nzuri na kubwa sana. Sisi kama kamati tunaitambua na ndio maana tumeacha shughuli zote tumekuja.
Mamlaka tunaomba muendelee kutuongoza, muendelee kutushauri, na tunawashukuru sana kwa jinsi mnavyotupeleka, kwa jinsi mnavyotushauri, kwa jinsi mnavyotupa maelekezo mbalimbali, lakini kwa jinsi pia mnavyopitisha bajeti zetu, inatusaidia sana na sisi kututia moyo na kuhakikisha kwamba maafisa wangu wote wanafanya kazi kwa niaba ya serikali na kuhakikisha kwamba wanaendelea kuiheshimisha serikali kwa uadilifu mkubwa ili kuhakikisha kwamba tatizo la dawa za kulevya nchini linaisha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi ukienda mitaani Kariakoo, naenda kwenye vituo vikubwa vya mabasi, huwezi kukuta tena waraibu kule. Na hilo ni kuhakikisha ukienda mitaani sasa hivi waraibu huko mtaani ambao wale ambao bado hawajaanza kupata tiba na wanatumia dawa za kulevya wanasinzia kule. Sasa hivi nyinyi wenyewe mnaweza kuwa mashahidi, kwa sababu Dar es Salaam mnaweza kupita, huwezi kukutana na watu kama hao kutokana na hizi juhudi zinazoendelea kufanyika kuhakikisha kwamba dawa za kulevya nchini zinapungua kutokana na impact yake kubwa kwenye kuathiri uchumi wa nchi yetu.
Kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, tunatambua tatizo lililowapata na ndio maana tumeweka programu ya dawa tiba mbadala mnayoendelea kuipata. Tutaendelea kupanua vituo vingi ili waraibu wengi wafikiwe, lakini huko mbele ni lazima tuhakikishe tunajitahidi kuwaondoa kwenye uraibu, lakini na kuwapa kazi mbadala zitakazowaongezea uchumi wenu.
Asante.
Kwa sababu mkipona halafu hamna kazi ya kufanya ni rahisi tena.
Kurudi nyuma.
Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba hilo tumejipanga, na naomba niseme haya yote tunayafanya kwa sababu kamati hii iliyoko mbele yenu ndio inayotushauri. Kwa hiyo ninaomba hapa kwa heshima kubwa niishukuru kamati na mwenyekiti ataeleza mengi hapa. Tunawapenda sana, Mheshimiwa Rais anawapenda na sisi wote tuko pamoja na nyie. Na mie kwa niaba ya serikali ninawahakikishia usalama wenu.
Inshallah.
Kikubwa, endeleeni kutumia dawa, msiache,
Sana. Barikiwa.
hata kama ni muda mrefu.
Tunapata sana changamoto tunapofikia hali hiyo katika masuala ya kujikimu kipato katika matibabu. Tunashukuru sana. Ukipata na hiyo shida, tunakwenda ustawi wa jamii, social worker wetu akithibitisha kwamba uwezo wako ni mdogo, anaandika memo. Ile memo tunakwenda upande wa pili OPD, pia tunapata msaada. Pamoja na hayo, tunachokiomba sisi, tunaona kwamba social worker ameelemewa na mzigo mzito, sisi tuko wengi. Tunaomba serikali mlipokee hili, mtuangalie kwa jicho la tatu. Mnatusaidiaje katika vifurushi vya NHIF bima, ili na sisi tuweze kupata matibabu mengine kwa pesa. Nitakuwa mchoyo wa shukrani yani kwa kumsahau mganga mkuu wa mkoa huu wa Mwananyamala, naye anatupokea tunapokuwa na hali mbaya, hatuna pesa, tumelazwa wodini, zile gharama, tukienda kwake kimemo kikitoka huko anatusaidia. Na wengine wametoka mtaani ambao walikuwa wakijidunga, wanajidunga sehemu mbalimbali, bahati mbaya wamepata majibu makubwa, matambazi na vidonda vikubwa, lakini mganga mkuu wa kituo cha Mwananyamala amelipokea hilo na anatusaidia. Tumshukuru sana, tumpigie makofi mara moja.